Msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel hii ya YouTube ambayo anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, mara nyingi nimekuwa nikuletea stori mbalimbali za Injili ambazo basi zimekuwa zikigusia vitu kadha wa kadha ambavyo ulikuwa vifahamu na huwa unapata nafasi ya kuweza kuvijua. Sasa ni kuombe tu kabla hujasikiliza, ni vizuri ka subscribe, like, share na kucomment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Siku ya leo bana msikilizaji ambaye basi unaenda kusikiliza kila ambacho nimekuandalia, nikwambie tunanisikiliza kwa sasa kwamba nina habari njema sana ambayo naenda kupatia msikilizaji na mtazamaji wangu wa channel hii ya YouTube ili uweze kufahamu. Ni kwamba kutoka katika Dayosisi ya Konde, kwa mujibu wa maelezo ya afisa habari wa dayosisi hiyo, ni kwamba watumishi wa KKKT Dayosisi ya Konde waliohamia Mbeya wameanza kurejea Tukuyu. Hii ni kuelekea katika tukio la kuapishwa rasmi askofu mteule wa Dayosisi ya Konde, namzungumzia mchungaji Geoffrey Mwakihaba pamoja na msaidizi wake namzungumzia Meshaki Njinga. Huyu ni Dr. Meshaki Njinga. Wataapishwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba mkuu wa makanisa ya KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo atakuwepo katika tukio hilo kabambe kabisa la kuweza kuapishwa kwa askofu mteule. Tumekuwa na vuta ni kuvuta ya muda mrefu kuhusiana na stahili kwa askofu, kwamba kati ya Dr. Edward Mwaikali pamoja na huyu namzungumzia mchungaji Geoffrey Mwakihaba. Sasa siku ya leo bana na kuletea habari hii kuhusiana na wale ambao walikuwa wamehama. Kumbuka chanzo halisi cha mgogoro ni kwamba makao makuu ya Dayosisi ya Konde yako Tukuyu mjini, lakini kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa watu au kwa mujibu wa fununu na tetesi ni kwamba makao makuu yalihamishwa kutoka Tukuyu mjini kupelekwa Rwanda, usharika wa Rwanda uliopo Block T katika jiji la Mbeya. Ndio kosa kubwa pale ambapo lilianzia. Sasa manake baada ya kuhamisha ofisi ya wafanyakazi wengi waliweza kuhamia. Sasa kuelekea katika tukio hili kuna mambo yameanza kubadilika, ambapo wakati wa maandalizi wa ibada ya kumuingiza kazini askofu mpya wa KKKT Dayosisi ya Konde mchungaji Geoffrey Mwakihaba yakiendelea, ofisi kuu za dayosisi hiyo zimeanza kufanya kazi baada ya watumishi waliohamia mjini Mbeya kurejea Tukuyu. Walitoka Tukuyu kuja Mbeya mjini kumfuata Mwaikali ambaye alihamisha ofisi kutoka mahala ambako zilipokuwa zipo. Sasa askofu mteule Mwakihaba na msaidizi wake askofu mteule mchungaji Dr. Meshack Njinga wataingizwa kazini Juni 5 mwaka huu katika ibada itakayofanyika katika kanisa kuu Tukuyu mjini, ambayo itaongozwa na mkuu wa kanisa Askofu Dr. Frederick Shoo. Ibada hiyo itafanyika siku hiyo ambayo ndiyo dayosisi hiyo ilizaliwa miaka 40 iliyopita mnamo mwaka 1982. Neno kuu wanalosimamia ni kutoka katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14 nalosema kuwa Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mara nyingi kauli imekuwa ikitumiwa sana kuelekea uapisho wa askofu huyu mteule, namzungumzia Geoffrey Mwakihaba. Lakini kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na ofisa habari wa dayosisi hiyo Ezra Mbenanga, maafisa hao walirejea ofisi hizo za makao makuu Mei 10 mwaka huu baada ya kuwa uhamishoni Mbeya mjini kulipokuwa kunapangwa kuwa makao makuu ya KKKT Dayosisi ya Konde. Kabla tukio hilo ambalo limeonyesha sasa kuimarika kwa uongozi mpya uliopo madarakani, kulikuwa na ibada ya pamoja na meza ya Bwana kwa watumishi wote wa ofisi kuu iliyoongozwa na msaidizi wa askofu mteule mchungaji Dr. Meshack Njinga. Ilieleza taarifa hiyo ya Mbenanga kuwa mchungaji Dr. Njinga aliwakaribisha wote waliokuwa Mbeya na kuwaomba kuwa na umoja na kusonga mbele, kwani kazi ya utumishi ni ya Mungu na sio ya wanadamu, akiwataka kushirikiana kwa pamoja katika maandalizi ya ibada ya wakfu iliyoko mbele yao. Vile vile matangazo ya ibada hiyo ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini Askofu Mwakihaba yameanza kupigwa katika vituo mbalimbali vya redio ikiwemo Adonai FM Radio. Nikukumbushe tu kwamba mtazamaji wangu, watumishi ambao wamerudi Tukuyu kutokea Mbeya mjini ni pamoja na mkurugenzi wa fedha Tunganigwe Boniface, afisa rasilimali watu Cecilia Nsombo na mkaguzi wa ndani Fripo Mwamlenga.
Jumapili ya Mei Mosi mwaka huu katika ushirika wa Vwawa Mbozi ilifanyika ibada kumkaribisha askofu mteule Mwakihaba katika ushirika huo, iliongozwa na mkuu wa jimbo la Magharibi Mchungaji John Mwasakilali. Ibada hiyo pia ilihudhuriwa na wachungaji Stella Jawa toka ushirika wa Vwawa, mchungaji Lupakisio Kalikene wa ushirika wa Amani, mchungaji Felix Mbogela ushirika wa Mpemba na mchungaji Edward Yakimu wa ushirika wa Sogea. Kwa hiyo mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube, hivi ndo hali ilivyo kwa sasa. Kumbuka kwa upande wa Mwaikali wamefungua kesi mahakamani. Mimi ni Manyanya Zakaria, usisahau kusubscribe, like, share na comment kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina hilo la Manyanya Zakaria.